Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana.
Ni kuhusiana na taarifa ya kifo cha Sam wa Ukweli, mmoja kati ya wanamuziki wazuri Tanzania ambao walikuwa wana perform sana na ni waimbaji pia wazuri ambao nyimbo zake mara nyingi huwaga zilikuwa zina hisia sana kwa kila mtu ambaye anamsikia. Of course iko hivi ni kwamba Sam wa Ukweli amefariki dunia, na hii imethibitishwa na ndugu yake wa karibu pamoja na producer ambaye alikuwa anatengeneza nyimbo yake ya mwisho siku ambayo Sam wa Ukweli amepata kufariki. Sam wa Ukweli alikuwa anarekodi nyimbo ambayo ilikuwa ni ya kuhudunisha na nyimbo ambayo ilikuwa inaelezea kuhusiana na walimwengu kwa namna gani ambavyo wamekuwa hawatabiriki, na sababu kubwa ya kumfanya aweze kurekodi hiyo nyimbo ilikuwa ni kutokana na kile ambacho amekiongea yeye mwenyewe manager, no, producer ambaye alikuwa anatengeneza huo wimbo. Aliweza kuwadokezea na kuambia kuwa wakati ana rekodi ule wimbo aliwaambia kuwa alikuwa anaumwa na alikuwa anaumwa ugonjwa wa ukimwi, na kama haiwezi kuelezeka kwa undani kirahisi, ni kwamba aliwaambia kuwa huo ugonjwa alikuwa amerogezewa kwa sababu ni ugonjwa ambao ulikuwa hausikii dawa, na ni ugonjwa ambao amejaribu kutumia kila aina ya dawa ikawa imekataa. Akasema kwamba hamna ugonjwa wa design hiyo, basi huenda ni ugonjwa ambao amerogezewa. Yes, Sam wa Ukweli akawa ameongea maneno hayo wakati anarekodi huo wimbo, na wakati anarekodi pale studio aliweza kuondoka nyumbani mapema sana na kwenda maeneo ya pale studio kwa ajili ya kurekodi huo wimbo. Akawa amewadokezea anahitaji wimbo wa namna gani. Alikuwa hajauandika wimbo wote ukawa umeisha, isipokuwa kutokana na uzoefu katika mziki alilazimisha kuunganisha maneno na kwenda kurekodi katika chumba cha kurekodia. Wakati anarekodi ule wimbo ni kwamba alikuwa anachanganya maneno, of course, mbele nyuma, nyuma mbele, sometime hivyo katikati, kama unavyojua flow inavyokuja wakati wa uimbaji huaga inakuja tofauti sana, lakini uzuri wake ni kwamba aliweza kurekodi na akawa ameumaliza, akawa amemwachia producer ili producer aweze kuunganisha vipande tofauti tofauti na kurudia baadhi ya maneno ambapo huenda alikuwa anakosea, na producer akawa amefanya ile mixing yake na kuchanganya hiyo nyimbo. Mwisho wa siku Sam wa Ukweli akawa ameaga mahali pale na kurudi nyumbani kwake. Yes, siku ikawa imeisha kwa namna hiyo. Ilikuwa ni siku ya Jumanne, na siku ya Jumatano akawa amerudi pale studio sasa kwa ajili ya kufata kuangalia ile nyimbo imefikia wapi na producer ameweza kuimix kwa kiwango gani, na pia uzuri wa ile nyimbo uko wapi. Na kwa bahati nzuri siku ile ambayo alikuwa amemwachia producer siku ya Jumanne, producer alikuwa ameimix vizuri na kwa kiasi fulani hivi akawa amemtengenezea demo ambayo anaweza akamsikilizisha. Sam wa Ukweli aliporudi akawa amesikilizishwa ile demo, na ile demo inasemekana kuwa akawa ameipenda yeye mwenyewe, so ikawa ni kitu ambacho ni kizuri kwake pia. Na Sam wa Ukweli akawa ameamua sasa kwa siku hiyo ya Jumatano yake ameamua aisi, ilikuwa ni muda wa saa 8 alipokuwa amerudi, akawa ameamua kusubiri ile nyimbo mpaka ikamilike. Ile nyimbo ikawa inazidi kutengenezewa vizuri tuna akawa ameamua kutokana na muda ambavyo ulikuwa unazidi kwenda, akaamua kuwapigia simu ndugu kuambia kuwa sana sana mke wake, akawa amemwambia kuwa atachelewa kurudi ama inawezekana kabisa asirudi, ni mradi tu asubiri ile nyimbo. Na simu aliyowaambia aliwaambia kwamba yuko busy kwa siku ya leo studio, ambao ndio hiyo siku, so hataweza kurudi nyumbani. Mke wake akawa amemuelewa vizuri, na Sam wa Ukweli akawa amebaki pale studio, wakawa wanatengeneza ile nyimbo. Ya wakati wanaendelea kuidesign ile nyimbo, kilichotokea ni kwamba tatizo la Sam wa Ukweli likawa limezidi, ya likazidi haswa haswa, akawa anaumwa, tumbo linamvuta kwa kiasi ambacho yeye mwenyewe alikuwa kama haelewi, mpaka watu ambao walikuwa pale production room wakawa pia wanashindwa kuelewa ni nini ambacho kilikuwa kinamsumbua. Na siku ya Jumanne wakati ile tatizo limejitokeza la namna hiyo, walimpeleka kwa ajili ya kwenda kujipatia chakula, na akawa ameenda amekula kule, ilikuwa ni supu ya kongolo, akamaliza akarudi, tumbo likatulia. Siku ile pia watu wakawa wamemuuliza, vipi tukupeleke tena? Sam wa Ukweli akawa amegoma kupelekwa, na kilichoendelea ni kwamba wakawa wamemwambia no, tumbo likawa limezidi kumkoroga na kabidi wampeleke katika sehemu ya kujisaidia. Akawa ameenda kule, na baada ya kutoka kule mara ya pili pia akawa ameenda na tumbo likawa limezidi mpaka ikafikia hatua watu wakawa wamemshika, wakawa wamempeleka wenyewe, kulingana na kuwa alikuwa mpaka inafikia hatua anaishiwa nguvu. Ya mambo yakawa yameendelea kwa namna ile pale, akawa ametolewa kule ndani akapelekwa kwenye chumba cha mapumziko pale studio, lakini hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya mpaka ilifikia hatua Kutokana na ule usumbufu ambao ulikuwa unajitokeza, Sam wa Ukweli akawa amewaambia marafiki zake kwamba jamani, ninunulieni tu pambasi afu nileteni mnivishe tu, ili mradi tu kuwaondolea usumbufu wa design hiyo hapo. I say ilikuwa ni hali kidogo ngumu, watu wakabidi wafanye vile, wakawa wamemnunulia zile pampers wakamvisha, wakawa wameachana naye, wakatoka pale wakaenda maeneo ya kwa ajili ya kujipatia chakula. Na ile studio of course jinsi ilivyo ni kwamba iko kama nyumbani, so wakawa wametoka nyumbani wakawa wameenda kwa ajili ya kupata chakula cha jioni ama cha usiku, naweza nikakiita hivyo. Walivyorudi mambo yalikuwa sio mazuri sana, wakawa wamepatiwa taarifa na dada ambaye alikuwa ni maeneo ya pale pale nyumbani, kwa sababu kwa nje inasemekana kulikuwa kuna wanawake ambao walikuwa wanakaa na kupiga stori zao. Wakawa wamemwita na kusema, jamani, mwenzenu huku ndani anawaita, anasema nendeni haraka, anahitaji waambie kitu. So producer na wenzake pia wakawa wamekimbia pale kwenda kusikiliza Sam wa Ukweli anaongea kitu gani. Alipofika pale Sam wa Ukweli akawa amewaambia, jamani, naona kifua kinanibana, sipumui vizuri. Alivyowaambia vile, watu wakawa wameshtuka kidogo, ikabidi waamue kumtoa pale na kumpeleka katika maabara moja ambayo inapatikana pale pale karibu na maeneo ya studio. Hiyo ilikuwa ni maabara ambayo inapatikana sehemu ya Mabibo. Akawa amepelekwa pale. Alipopelekwa pale wakawa wamejaribu kumcheki, wakaenda wakampa vile ambavyo wanamvisha mtu kwa ajili ya kumwongezea hewa ya oxygen, na kwa bahati mbaya pia ikaonekana bado ina hali ngumu kwake, bado inamsumbua, na wakawa wamempa taarifa kuwa jamani, kutokana na mgonjwa wenu jinsi alivyo, yuko serious kidogo, mbadilisheni location, mtoeni hapa mpeleke katika hospitali pale ya Palestina kidogo, pale akapatiwa msaada mzuri zaidi. So wakawa wameamua kufanya utaratibu wa kuondoka pale na wakatoka pale mpaka kufikia katika hospitali ya Palestina pale. Walipofika Palestina wakawa wamempeleka sehemu ya kawaida pia kama alivyokuwa ametoka katika ile maabara ya Mabibo, na kwenye ile maabara ya Mabibo akawa amewekewa utaratibu na wakawa wamebadilisha na kumwekea kitengo kile, lakini kwa bahati mbaya pia ikaonekana yuko serious sana, akambadilisha kitengo na kumpeleka kwenye kitengo cha watu ambao wako mahututi. Walivyopelekwa kwenye kitengo cha watu mahututi, akawa amefikishwa pale akahudumiwa. Yes, huduma ikawa imeendelea kwa namna ile. Kwa bahati mbaya sasa ni vile ambavyo iliweza kutokea na mtu alikuwa hana uwezo yoyote yule wa kuicontrol, wakawa wametoka nje na akawa ametoka mtu ambaye alikuwa anamhudumia na kuja kutoa taarifa kwa wale watu ambao walikuwa pale nje. Na wakati anatoa ile taarifa ni kwamba alichoamua kuambia, akawa ameelezea kuwa mgonjwa wenu hali yake sio nzuri, yani kwa kifupi mambo yameharibika huku ndani. Akawa ameinform kuwa mgonjwa yule ambaye ndo Sam wa Ukweli mwenyewe tayari alikuwa amekwisha kufariki. Taarifa ikawa imetolewa kwa namna hiyo hapo, wakawa wanahitajika waje ndugu zake waweze kupatiwa hiyo taarifa. Sababu aliyepatiwa alikuwa ni yule ambaye alikuwa anafanya production ya nyimbo yake. Ikawa imetokea hivyo. Na katika ile nyimbo, kutokana na uzuri wa nyimbo pia ni kwamba mpaka moja kati ya madirector ambao huwa wanashoot video alikuwa tayari ameshajitolea kumshuti au kuishuti ile video bure kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kimeimbwa katika ile nyimbo.